Tuka. Kwa ukiwa unanyoosha tu hivi kinafyatuka kile. Kwa hata si kwetu kule, hii hapa katika kwenye hivi inafyatuka. Kwa ndio maana pia mtusaidie. Lakini pia tunaomba pia milango ya huko nyuma mtusaidie iwe wazi. Mfano kama leo imetokea shida, wote tumetokea huku, kuna mwingine amebiringika huku ameumia na nini. Kwa hiyo tunaomba na ile milango pia hiyo inakuwa wazi.
Kuna timu ya wataalamu ambayo itashirikiana na timu ya Jeshi la Zimamoto kuweza kufanya tathmini nzima na kuweza kutoa sasa taarifa rasmi ya chanzo cha ile tukio na kuweza basi kutushauri kitaalamu siku za usoni tufanye nini kuweza kuzuia matukio kama haya, majanga kama haya yasiweze kutupata. Na kwa wale basi ambao chumba kile moto ulikoanzia pamoja na kile chumba cha juu pale tumeisha wabainisha, na nafikiri mtaelezwa taratibu namna gani ambavyo tutaweza kuwasaidia kwa haraka kuweza kuhakikisha kwamba basi mnaendelea na maisha yenu kama kawaida. Lakini basi kama management pia tumeona kwamba wote ambao mnakaa wingi hii utaratibu unafanyika, tutawahamishia kule hostel mpya. Kama mnavyoona basi limeshafika pale, mtaelekezwa utaratibu wa namna mtakavyotoka hapa, mtakavyoingia ndani chumba kimoja kimoja. Wale members wa chumba mtaingia, mtachukua vitu vyenu baada ya kuangalia ni nini ambacho kipo na kadhalika, mtaelezwa ili tuweze basi kuhamishia kule na tuweze kuona taratibu zingine. Na kwa wale ambao pengine mlikuwa na testi leo, ambao ni wakazi wa jengo hili, ambao pengine mmeathirika na testi hizo, DVC Academic huko hapa atatoa utaratibu wa namna gani msaidiwe ili basi msiweze kuathirika kwenye masomo yenu pia.
Majira ya saa 2:28 asubuhi tulipokea wito wa uwepo wa tukio la moto, tukitaarifiwa kwamba kuna mmoja wa chumba cha hostel cha chuo kikuu cha Sayansi MUST Mbeya kilikuwa kinawaka moto. Tuliweza kufika eneo la tukio na kweli tukabaini uwepo wa tukio hilo ambalo kulikuwa kwenye hostel ambayo inaitwa block namba 8C, ambayo miongoni mwa chumba chake kimoja ambacho kilikuwa ground floor kilikuwa kinawaka moto. Tuliudhibiti moto huo ili usiweze kuenea maeneo mengine na tukafanikiwa kufanya hivyo. Chanzo cha moto huo, taarifa za awali inaonyesha ni coil heater ambayo mwanafunzi mmoja wa wanafunzi ambao wanakaa kwenye chumba hicho walikuwa wanakitumia kwa ajili ya kuchemshia maji ili waweze kuoga. Najua wote tunafahamu kwamba mkoa wa Mbeya una baridi sana, kwa hiyo walikuwa wanachemshia maji ili waweze kupata maji ya moto ili waweze kuoga, lakini kwa bahati mbaya ikapata short, na kwa sababu hita hiyo ilikuwa karibu na godoro, moto ukashika kwenye godoro na kuweza kusababisha madhara. Madhara ambayo yamepatikana ni kuungua kwa baadhi ya vitu vya wanafunzi ikiwemo nguo zao, madaftari na kompyuta mpakato mbili ambazo wanafunzi walikuwa wanazitumia, vitanda pamoja na hayo magodoro ambao walikuwa wanatumia wanafunzi kulalia. Baada ya kufanya uchunguzi, tumeweza kubaini chanzo hicho kama nilivyosema, lakini pia na kuendelea kuwasisitiza wanafunzi wahakikishe kwamba wanachukua tahadhari kwenye matatizo mbalimbali yanayotokea hasa majanga ya moto, ikiwemo kutumia vifaa ambavyo haviwezi kusababisha madhara, kwa sababu baada ya kufanya mahojiano na uongozi wa shule tumebaini kwamba moja ya sheria yao, moja wa chuo, uongozi wa chuo unasema sheria yao inaagiza na inaelekeza kuto kutumia vifaa vya hita kama hivyo ambavyo wanafunzi walikuwa wanavitumia. Kwa hiyo wito wetu kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, kwanza uongozi wa chuo uhakikishe kwamba unafanya ukaguzi wa mara kwa mara kubaini kama wanafunzi wana vifaa ambavyo vinaweza vikaleta madhara ya moto kama ambavyo imetokea hapa. Lakini jambo la pili, tumeelekeza wanafunzi wahakikishe kwamba wanakuwa walinzi wa mali zao, kwa sababu sio kwamba tu wanaweza kupata madhara wao, lakini hata zile mali zao. Tunaona sasa hivi wanaendelea na mitihani, lakini vitabu vyao, wengine kompyuta zao mpakato zimeweza kuathirika na moto, kitu ambacho kwa namna moja nyingine inaweza kuwaathiri kwenye masomo yao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.